أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، يا قتيل كربلاء، ويا مقطوع الرأس من القفا، ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Samahati Doktor, assada alulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya عن الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أنه قال: ألا ترون إلى الحق لا يعمل به وإلى الباطل لا يتناهى عنه. Tuko katika kauli mbiu ya tatu baada ya islah ambao ndio ilikuwa ya kwanza, na ya pili ilikuwa ni mithli la yubayi'u mithla, ambao ndio ilikuwa mada yetu ya jana. Leo tunataka kuingia kwenye shi'arul haq au mabda'ul haqi fi Karbala, msingi wa haki. Shiari hii ukipitia khutba zilizozungumziwa katika harakati za Ashura, sawa kutoka kwake mwenyewe kiongozi wa harakati hizi na hata kwa wafuasi wake, ilijitokeza kiasi kikubwa sana. Na kwa nini isijitokeze ikiwa msingi wa maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote ni haki? Mwenyezi Mungu ameumba kwa haki, jina lake ni haki, Qur'ani ni haki, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni haq, na arsalnaka bil haq. Mizani itakayokutumika siku ya Kiyama ni haq, wal waznu yawma idhinil haq. Kwa hivyo maumbile yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatembea katika msingi wa haki. Mbingu, ardhi, zilizomo katika mbingu na katika ardhi, zenye roho, zisokuwa na roho, kila kitu chatembea kwenye msingi wa haki. Na ndio Imam alikataa harakati zake za islah isipokuwa nazo zitembee juu ya msingi wa haki. Hakutosheka na akawataka kila atakayekumuunga yeye lazima amuunge kwa msingi wa haki. Faman qabilani biqabulil haq fallahu aula bil haq.
Lakini nasi muhimu ambayo ndio mazungumzo yetu itakuwa yatembea inaozungumzia haki ni hii ambayo nataka tuisome, ndefu kidogo, na kuna ikhtilafu kidogo ya kihistoria kwamba khutba hii, kuna khutba alizungumza al-Imam, baadhi wasema alizungumza fi tariqihi ila al-Iraq bimakanin yud'a Dhu Husum au Dhu Hasm, katika safari alipokuwa ametoka Maka yuaelekea Iraq, alipita, zinaitwa katika vitabu vya kisa cha Karbala zinaitwa Manazilul Husain alizozipitia. Kuna sehemu alipita inaitwa Dhi Hasm. Hapa alisimama akawahutubia ashabi zake. Sasa kwa mujibu wa riwaya hii itakuwa hutuba hii walengwa walokuwa wakielezewa ni ashabul imam, lakini baadhi ya ulamai wasema ima ilitolewa mara ya pili, inawezekana ikawa kuna tikrar kwamba hutuba hii alizungumza akiwa ashafika Karbala, na alinukuu zaidi hapa ni Ibnu Asakir katika Muarrikhin na Al-Allama Al-Majlisi. Hawa wasema khatabaha fi Karbala ba'da an istadama bijaishi Umar ibn Saad, alikhutubu kule Karbala na wahutubiwa walengwa walikuwa ni jeshi la nani? La Umar ibn Saad. Riwaya ya kwanza yasema huku barabarani walengwa ni ashabi zake, na waloieleza riwaya hii ni At-Tabari katika tarikhi yake, vile vile As-Sayyid Ibn Tawus katika kitabu chake Al-Lahuf na wengineo. Lakini haijalishi alizungumza huku, alizungumza kule, alizungumza mara mbili, lakini alizungumza. Na ihtimali kwa maoni yangu yaweza kuwa sawa, yaweza kuwa makosa, lakini ukiitizama lahni wanakusudia ule mgongo wa maneno na lugha iliyotumika, utaiona iko karibu zaidi kuzungumza na ashabi zake kuliko kuzungumza na jeshi la Umar. Asemaje katika hii khutba? Akianza alisema amma ba'd innahu qad nazala bina min al-amri ma qad tarawun. Na hii ndio inakuonesha kwamba anazungumza na watu wake, hazungumzi na maadui. Anambia hakika, yani mambo yameiva, mambo yamekuwa kweli sasa. Na kidogo hapa ni wape khalfia. Unajua shida katika watu waliomfuata imam katika hizi harakati, si wote walikuwa wana malengo mamoya na yeye. Kuna watu waliona kwamba imam ana jeshi Kufa na atakwenda atachukua ushindi na atatawadhishwa, atakuwa khalifa, kwa hivyo watapata nafasi. Sasa kila ilipokuwa harakati zikitembea, ukweli ukidhihiri kwamba hapa si masala ya kuchukua ukhalifa, ni masala ya shahada, watu walikuwa wakipungua. So utaona innahu qad nazala bina min al-amri ma qad tarawun, hakika mambo yaliyotufika ni hivi mnavyoona, yani hali si nzuri. Wa inna dunya qad taghayyarat wa tanakkarat wa adbara ma'rufuha, dunia imebadilika, mambo yamebadilika, sivyo vile mlivyokuwa mkiona, wema umepotea.
Falam yabqa minha illa subabatun kasubabati linai wa khasisi laishi kalmar'a alwabil, hakukubakia kitu katika dunia hii kizuri kama ila tu kama mabakio ya maji katika chombo ukishakunywa. Ile glasi ya maji unapoingiza maji ukinywa, ukimaliza lazima kuna bakia maji kidogo, hata kama ni matone fulani. Yale yanayobakia Kiarabu ni huitwa subaba. Subaba yani ni baqiyatu shay, ni kitu kilichobakia baada ya kutumika. Imam asema watu wema waliobakia katika dunia ni mfano wa maji yaliyobakia katika nini? Glasi ya maji baada ya ushakunywa, yani ni kidogo sana. Walam yabqa minha illa subaba kasubabati linai au sababa wa khasisi laish, na maisha duni kama mar'a. Mar'a ni sehemu wanaokwenda kulisha wanyama. Tunasema tunawapeleka malishoni. Wakati wa chaka kuna kuwaje? Unaweza kutembea katika jangwa ukahesabu kuna nyasi hapa moja, nyasi pale moja, yani kumekauka. Pia ni mfano wa kukuonesha kwamba yamebakia ni mambo kidogo sana. Kisha akasema ala tarauna ila alhaq, mukitaka dalili ya haya ninaowaambia kwamba watu wema wamebakia kidogo, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih. Lau kungekuwa dunia iko sawa, ingekuwa haki yafanya nini? Yatendwa. Lakini kuwa haki haitendwi ni ishara ya wazi kwamba dunia haipo sawa. Ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih wa ila albatili la yutanaha an, na hamuoni batili haiepukwi. Yani watu wanatenda batili wanaepuka haki. Sasa dunia ikifika katika hali hii, watu wema wamebakia kidogo, haki haipo katika maisha, batili ndio imetawali katika maisha. Hapa ndipo wakati muhimu wa muumini wa kisawasawa anatamani kukutana na Mwenyezi Mungu. Yani hakuna maana ya kuishi katika dunia hii. Hii ni maana yake ni kama ile inni la ara almauta wal hayata ma'a dhalimina, ndio akasema liyarghaba almu'minu fi liqa'i llahi muhiqqa fa inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a dhalimina illa barma. Yani anatabiri kwamba tunaenda kwa kifo sasa. Yani option zote zimefanya nini? Zimefungwa. Khiari iliyobaki peke yake ni khiyarul maut. Kisha akarudi, akairudia tena hali, akasema inna nasa abidu dunya, watu wote wamekuwa wanaabudu ulimwengu, wametawaliwa na ulimwengu, wamekuwa watumwa wa ulimwengu. Inna nasa abidu dunya waddinu laiqun ala alsinatihim, na dini ni mrambo, yani ni kitu kidogo, kama vile umepika mchuzi ama kitu unataka kuonja kwamba sukari ipo ama hamna, ama chumvi ipo ama unaramba kidogo, sio? Sasa ile size ya kiwango unachoramba ile ndiyo dini iliyobaki. Imam Hussein asema wadinu laiqun ala alsinatihi, yani iko hapa kwenye ncha ya ulimi wao. Na ukitaka kuwajua, fa idha muhisu bilbala, wakipata mitihani kidogo, qallat dayanun, kama mimi nimebaki na watu 70, tumetingishwa kidogo tu, wameona mauti, kila mmoja ameenda zake. Mwanzo walikuwa wengi, kisha tukishtuka tumbakia 70 na kitu. Qallat dayanun yahutunahu, wao wanaijia dini, madarrat maaishahum, pale dini inawatengenezea maisha yao.
Watakuwa wote wana dini. Yani mambo yakiwa mazuri, kama Imam Ali alayhi salam alivyosema, sema kuna watu walikuwa na mimi kuanzia mwanzo na wakawa tayari mpaka mapambano, lakini siku nilipopewa ukhalifa wao ndio wa kwanza walitoka kunipinga. Nafikiri mwaelewa nazungumza nini. Ndio akasema maneno yake maarufu kwenye Nahjul Balagha akiwaambia, laisa amri wa amrukum wahid. Shida kumbe lengo langu na lengo lenu halikuwa moja, ajenda yangu na ajenda yenu kumbe haikuwa, tulikuwa twafuatana twajihisi kwamba tuko pamoja, kumbe kila mtu anasafiri kwa ajenda. Laisa amri wa amrukum wahida innani uridukum lillah wa turidunani li anfusikum, mimi na waunga mkono, niko pamoja na nyinyi kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini nyinyi mko na mimi kwa ajili ya nafsi. Ilipokuwa fulani hakupewa utawala wa Basra na fulani hakupewa utawala wa Masri, wakamgeuka. Ndio yeye akasema yahutunahu ma darrat ma'aishahum fa idha muhisu bilbala qallat dayanu. Kwa hivyo kauli mbiu yetu ya leo tunaitoa kwenye hotuba hii ambayo yafupishwa na neno ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bihi. Katika hii khutba kuna kitu cha kimsingi sana, ni mafunzo kwa viongozi wa jamii katika kila nyanja, sawa wakiwa ni viongozi wa kidini, hata viongozi wa kisiasa, au uongozi aina yoyote ambao umekuweka wewe katika nafasi ya kuongoza jamii. Kuna mafunzo muhimu sana, na haya ni mafunzo ambayo Imam Hussein alikuwa akiwaelimisha watu waliofuatana na yeye kwenda kwenye harakati hizi. Kwa lugha ya kisasa kuna kitu kinaitwa wa'yul waqi' au fahmul waqi', kabla hatujaanza kitu chochote. Na hii siku hizi katika strategic plan zinazungumzwa vitu kama hizi. Wanakwambia ukitaka kupanga plani, sio ni ujijue uliopo kwanza, kisha na uendapo, sio unaweka vitono viwili, nuktatul intilaq wal ghaya. Ghaya ndio ile inaitwa vision, sio nataka kufika hapa, lakini huondoki tu ukasema mi nataka kufika hapa. Upo wapi? Ukiweza kuidentify upo wapi, ndipo utaweza kujua pana masafa marefu kiasi gani ya pale unapotaka kwenda. Waweza kuwa uko kwenye stage 1, uko kwenye stage 2, uko kwenye stage 3, 4, 5. Sasa kuanalyze tahlilul waqi', ukafahamu jamii yako, walengwa wa ile plani, si lazima jamii kwa maana pana, walengwa wa ile plani wakoje, wako sehemu gani, wana nguvu zipi, wana udhaifu upi, opportunities ziliyoko ni zipi, threats ni gani, ndio unatengeneza hapo nini plani yako. Sasa Imam awaelimisha, angalia, wako kwenye harakati wenda kufa, huku awaelimisha, awatengeneza mabongo ili ajue anatembea na watu wanafahamu kwa kiwango fulani anapofahamu yeye. Na hii ni muhimu sana. Matatizo mengi yanatokea katika taasisi zetu, katika harakati zetu, wakati wanapokuwa wafuasi hawajamuelewa kiongozi anawapeleka wapi. Na ndio nafikiri leo mimi si nyanja zangu hizi, vijana wamesoma hawa. Katika masala ya strategic plan wanasema tunaanza chini ama tunaanza juu, sio?
Inaanza juu kwa leadership, inateremshwa. Wanasema la, uzuri ianzishwe kule chini, washirikishwe wahusika wote katika kutengeneza ile khitwa. Ile itawafanya wao watembee pamoja na uongozi kuelewa wapi tunapotaka kwenda. Si ndivyo jamanini? Nikikosea mtanifundisha hapa, si mahala pangu. Sasa Imam anajaribu kuwafahamisha watu wake tahlilul waqi ukoje. Ndio awaambia ayu hanna au amma ba'd inna dunya qad taghayyara. Msifikiri leo tunaenda kupigana vita vya Badri, msifikiri leo tunaenda kupigana vita vya Uhud, msifikiri hii ni Fathul Andalus ama ni Fathu Faris ama ni Fathu kadha. Leo tuko kwenye hali tofauti ya kimazingira na hayafungua mazingira yakoje. Inna dunya qad taghayyara, dunia haibadiliki. Hii ni kinaya, jua lile lile, siku ni zile zile, ulimwengu ni ule ule, wanaobadilika ni nani? Yani anataka kuambia watu tunaoamiliana nao leo, mazingira ya kijamii tunaotaka kwenda nayo katika hii harakati yako tofauti, sio kama yale. Kivipi? Ndio akawaambia inna dunya qad taghayyarat, sio watanakkarat wa adbara maarufa falam yabqa minha illa subabatun. Kwa hivyo kuna nukatu dhaaf, ya numbers hakuna. Watu tulioko ni nini? Ni kidogo sana. Kwa hivyo khiyarat za kwenda kwenye mapinduzi ya kisiasa, za kwenda kwenye kuchukua ukhalifa, hizi ni khiyarat finyo sana. Yani uwezekano, possibility ya kutekelezeka hizi ni mdogo sana. Khiyari yenye uwazi zaidi ni khiyaru shahada. Tunaweza tukaleta mabadiliko, lakini kuna ndia nyingi. Nikitaka kuzungumza tena kwa lugha za ki-management, ru'ya yetu ni kuleta islah, lakini hali halisi ni hii. Hatuwezi kuleta islah kwa njia nyingine. Njia pekee ni sisi kujitoa muhanga, tukafa mashahidi, tukaleta mlipuko, ikawa ndio chanzo cha kuletwa mageuzi. Ndio baada ya tahlili akamwambia inni la ara illa saada. Na hapa pana hasr katika balagha, yani hakuna option nyingine. Ametumia nafi na istithna. Wajua unasema Zaidi hakuja msikitini leo, yani fulani hakuja msikitini, haimaanishi hakuna aliyekuja. Lakini unaposema ma jaa illa Zaidu, hakuna aliyekuja msikitini isipokuwa ni nani? Ni maana ni yeye pekee, hakuna nyingine. Sasa aliposema la aral mauta illa saad, hakuna njia ya kufika kwenye saada peke yake isipokuwa ni nini? Kwa hivyo ipo khiari nyingine. Kwa hivyo mashruu ni mashruu shahada. Inni la ara almauta illa, na yoyote atakayekwenda kwenye khiari ya kuishi ataingia katika kupoteza wakati wake. Afunga pia upande wa pili, anena wal hayata ma, katika mazingira haya nilowaonesha, yani alhayatu fi hadhihi albia, katika environment hii, illa barama, yani malala, ni uchofu na kupoteza wakati. Nafikiri mwamuelewa sasa hivi. Kisha ndo akarudi akamwambia msukumo wa kufa, kwa sababu katika Uislamu hujitokezi tu ukafa shahidi. Kuishi kuna sababu zake na kujitoa muhanga, wa ila unaweza kujitoa muhanga ikawa ni ilqa'u nafsi fi tahluka. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tulqu bi anfusikum. Lazima ikiadia wakati wa kujitoa muhanga kufa shahidi, iwe matokeo yake yanastahiki na ile damu inaomwagwa. Na vipi yatastahiki? Ndipo Akaja akawaambia kwamba saada tutaifikia kwa mauti, hatuwezi kuifikia kwa njia za nini? Za hai. Saadatu dunya na saadatul akhirah. Hii kwa ufupi ndio kauli mbiu, na alizungumza kule kwenye barua yake pia ipo niliyoisoma juzi katika innama kharajtu, akiwaambia watu atakaye kunifuata mimi msingi wa faman qabilani biqabulil. Vipi? Narudi pale pale. Leo kuna vitu vinaitwa hawafiz Kiarabu au muhafizat. Haitoshi kumuonesha mtu lengo na kwamba njooni tukijipanga hivi tutakuwa na achievement hizi na tutafikia malengo haya. Hiyo ni moja katika msukumo, lakini ni lazima uwapatie watu ule unaita kumotivate, sio muhafizat. Muhafiz alowapa moja ndio hii, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih. Mathalan, bila ya kufananisha, mumeona juzi mambo yaliyotokea Kenya, bila ya kutizama kwamba ilikuwa ni haraka imepelekwa kisawa, imepelekwa kimakosa, lakini ilikuwa ni kilio cha Wakenya wengi. Ni nini kilichowafanya vijana wakaopata msukumo wa kujitolea muhanga vile wakatoka mabarabarani mpaka kukabiliana na risasi? Moja ni kukosekana kitu kinachoitwa al-adalatul ijtimaiya, uadilifu wa kijamii. Gap ya wakubwa. Wanamuona wewe mtu ameingia bunge analipwa sijui milioni 2, sijui gari, sijui akenda mitingi, sijui pesa ngapi, akikaa kadhaa, wanatoka na social media. Na siku hizi mpaka viongozi wa kisiasa wamebebwa na hii wave ya nini? Ya social media. Wako kwenye mahoteli makubwa makubwa, 5 star, wanajipiga mapicha, wanakula makuku, wanakula. Sasa huku chini watu hakuna kazi, hakuna maisha, hakuna chochote. Sasa ikaja ikazuka ile ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bi, hakuna uadilifu, hakuna ugawaji wa resources inavyotakikana. Ndio Imam Hussein ajaribu kuambia, tizameni hali ya kimazingira muone hakuna haki inayotendeka. Ala tarauna ila alhaqi, na ndo akaileta kwa lugha ya suala kuwapa msukumo wajibu wao wenyewe. Ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih. Hii ndio shiari yetu. Lakini suala la kimsingi, haki ni nini na batili ni nini? Na je, upo uwezekano wa kuijua haki na batili? Upo uwezekano? Na kama jawabu naam, upo uwezekano wa kuijua haki na batil, ni njia zipi na mizani gani kama Muislamu na kama mwana Karbala unataka utumie katika kujua haki na nini na batil? Tuko katika ulimwengu, na ndio kawaida ya ulimwengu, si leo. Kila mtu anadai haki ako nayo yeye, na mwenzake uko kwenye nini? Uko kwenye batil. Hata yule anayetaka kuleta ufisadi leo katika dunia, yale nilozungumza juzi, kuiba hizi kauli mbiu, Firauni alijidai yeye ndo muslih na Nabii Musa ndiye nani? Ndiyo mufsid. Wanafiki walijidai kwamba wao ndio muslihun. Wanafiki walijidai kwamba wao ndio wenye akili, wanaowapinga wao ndio wapumbavu. Wakanena tufuate wanaofanya sufaha. Mwenyezi Mungu akamwambia ala innahum humus sufaha.
Sasa shida kubwa iliyoko leo katika ulimwengu ni kuiona na kuitambua haki ni ipi. Na mwaweza kuona haya mambo ya kawaida, lakini mambo yaliwachanganya watu wengi haya. Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ambaye alikuwa ni ramzi ya haki kwa nasi ya hadithi, si moja si mbili si tatu, Aliyun ma'al haqi wal haqqu ma'a Ali yaduru ma'ahu haithu ma dar. Lakini kuna watu walichanganyikiwa, na kuna baadhi ya nusus katika Nahjil Balagha za mijadala yeye na baadhi ya watu wakishuku kwamba haki iko wapi, hawajui haki iko wapi. Na ndio mpaka yale maneno akiwaambia mmoja akiitwa Harith ibn Haut, huyu alikuja kwa Amir al-Mu'minin akamwambia maneno haya, atarani adhunnu ashab al-jamali kanu ala dhalala, hivi wewe wataka kunifanya mimi niamini kwamba watu wa jeshi la ngamia walikuwa wako katika upotevu, wako makosa? Faqala, angalia jawabu ya Amirul Mu'minin jamani, wallahi ahlul bait ya Allah, ha, maneno mazito sana. Faqala ya Harith innaka nadharta tahtaka wa lam tanzur fawqaka fahirta. Ya Harith innaka nadharta tahtaka wa lam tanzur fawqaka fahirta, yani wewe umetizama chini yako hukutizama juu yako, ndio ukachanganyikiwa. Yani upeo wako wa maono ni finyo. Sisi Waswahili sijui kama nyinyi mna mfano huu, tunasema fulani haoni mbele ya miguu yake. Si yuko iko hii mithali? Unasema fulani, yani mtu ambao upeo wake ni nini? Ni finyo. Unasema ima unasema haoni mbele ya pua yake au haoni mbele ya nini? Yani pale anapoinua guu akikanyaga mwisho yaona pale. Ndio maana tahtaka. Innaka nadharta walam tanzur fahirta, ndio ukachanganyikiwa. Wai, maarifa, vipimo vya kupima haki huko nazo. Aendelea amwambia innaka lam ta'rifil haqqa fata'rifa man atah wa lam ta'rifil batila fata'rifa man atah. Au kwa ile lugha nyingine, a'rifil haqqa ta'rif ahla. Wewe watumia kipimo cha watu kujua haki, na yataka utumie haki kuwajua watu. Mbona kuna watu enda hivi, akiulizwa jambo fulani vipi, asema fulani anafanya, kina fulani wasemaje? Ikiwa kina fulani wasema, basi hiyo nini? Ni haki. Ikiwa kina fulani hawasemi, hadha khata. La yuqasu alhaqu birrijal wa innama yuqasu arrijalu bilhaq. Watu haki haipimwi kwa watu, bali watu wanapimwa kwa nini? Yani ni nani anayetakikana awe mizan na ni nani atakikana awe ni mwenye kupimwa? Ni nani? Kawaida kwenye kupima tuna mizani, sio? Tuna na chenye kupimwa, kama ni sukari, ni mchele, ni nini. Sasa ukitaka kupima, mizani ni ala, ndio silaha, ndio chombo cha kufanya nini? Kupimia. Utachukua mchele utie kwenye nini? Mizani, ndio ujue mchele ni kilo ngapi, sio? Ama utachukua mizani utie ndani ya mchele. Sasa haki ndiyo kipimo ama ndiyo inayopimwa?